Well, Harmonize ameamua kufunguka kuhusiana na ishu yake yeye na Kajala, ila kufunguka kwake ni kwa staili ya wimbo ambao ameuachia rasmi usiku wa jana. Ilikuwa ni majira ya saa 1 na unaenda kwa kasi sana. Nimetoka kuangalia huko namba 7 on trending huko YouTube. Ni wimbo ambao ameelezea visa vyote tangu mahusiano yao kuanza mpaka kuvunjika. Ameeleza siri zote kwa namna moja ama nyingine, ila tu kile kitu ambacho watu wengi walitamani kusikia kuhusiana na yeye kumapproach Paula ama kumtaka mama na mtoto hajakisema. Ni kama design fulani hivi kakibinya, lakini hakutaka kuweka wazi, ila amezungumza kwa habari ya kuachana na Sara kwamba yeye ndiye aliyemrubuni, kwamba yani Makonde aliachana na mzungu kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya huba alikuwa analipata kwa Kajala, na mambo mengi sana ambayo ameyazungumza kwenye huo wimbo. Na akasema kwa habari ya kwamba tutunziane siri, unaona kwamba watunziane siri kwa sababu hata kama akisambaza hizo picha zake za utupu hamkomoi wala nini, bali wanajidhalilisha wenyewe. Sasa baada ya kuachia hiyo ngoma, ilikuwa ni majira ya saa 1 kama nilivyokuambia, aliweka kipande kifupi cha huo wimbo ambao ni audio, then akasindikiza na ujumbe mrefu sana. Humo ndani ameelezea vitu vingi sana ambavyo hatukuwa tukivifahamu kwa namna moja ama nyingine. Nitakusomea, lakini baadaye nitaendelea kukueleza huo wimbo kwa namna ambavyo watu walivyopokea, lakini na maneno baadhi yaliyokuwa kwenye huo wimbo ambayo yanagusa mahusiano yao yeye na Kajala walivyokuwa kwenye mahusiano mpaka kuachana kwao. Alivyoposti hiyo iko kikripo akaandika, this one from the bottom of my heart. Siku zote naheshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni kweli usiofichika, nilianza na Jackie, then Sara, kisha Kajala. Kila mmoja kwa wakati wake, na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siziangaliagi tofauti pekee, ninaangalia zaidi na nyakati za furaha tulizopitia. Ndio maana sijawahi kumdharau ama kumwongelea vibaya yeyote kati yayo. Itoshe kusema na waheshimu na kuwathamini, na naamini ni zaidi ya marafiki na ndugu niliowahi kuwa nao. Tofauti hutokea muda wote bila kujali ni za aina gani au zinatokea wapi, ila moyoni naamini haziwezi vunja upendo tuliotengeneza kwa muda mwingi mioyoni. Siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana. Ukiacha mama yangu mzazi, ningependa kuwaona wenye furaha ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna aijuaye kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Na ningependa kuongea zaidi kuhusu K ambaye ni Kajala, ambaye naweza sema ndiyo mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini hakuna anayejua kesho. Haina sababu ya kuonyeshana nani ni zaidi na nani kaumia au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yoyote. Lakini pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu mzuri kwangu, hususan kwa kipindi tulichokuwa pamoja. Kwa kuwa mimi sio mtu wa kueleza eleza sana ilikuwaje, ikawaje, nafunika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia nawashukuru engineers wote mliofanikiwa kulikamilisha hili. That was good plan na imefanikiwa, ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe vibaya. Akamalizia kusema link on my bio. Kwa hiyo baada ya kuposti kile kitu akashusha na ujumbe huo hapo, akidhihirisha kwamba moyoni mwake, yani huu ni ujumbe kutoka moyoni mwake kwamba siku zote ataendelea kuwaheshimu watu ama wanawake ambao waliwahi kuwa nao katika mahusiano. Na hapo alimtaja Jackie ambaye ni Wolper ambaye aliwahi kuwa naye, lakini pia kuna Sara, lakini pia na Kajala ambao wameachana kipindi hiki hapa. Lakini zaidi anasema ataendelea kumheshimu na yeye si mwongeaji sana kwamba ilikuwaje na ikawaje. Kwa hiyo yeye anachofanya ni kufunika kombe mwanaharamu apite. Hapa ndo wengi sana walipozungumza kwamba kama ni kweli basi ungegusia kidogo kutokana na yale ambayo amezungumza kuhusiana na yeye na Paula, lakini hakutaka kuzungumza. Na hata kwenye wimbo wake pia, kama nilivyokuambia awali, hakuenda ndani zaidi kuhusiana na issue iliyotokea au sababu zilizofanya yeye aachane na Kajala. Anaamini kwamba hivyo vyote ni visa vya watu, kwamba kuna maengineers walikuwa wanafanya kila jitihada ili mradi tu aweze Kuachana. And of course wewe ni shahidi, walivyoanza mahusiano yao vitu vingi sana vilikuwepo. Kila mmoja alikuwa anazungumza lake na hakuna ambaye alikuwa anaamini kwamba ipo siku kitakuja kutokea hiki ambacho kimetokea. Sasa limekuja kutokea, kila mmoja anabaki mdomo wazi kwamba Harmonize, hivi ni kweli kwa haya yaliyotendeka? Kwa na kama ni kweli, unajua Harmonize watu wengi sana wanamnyoshia vidole kwa kitu ambacho kimefanyika, kwa sababu ni jambo la ajabu kumtaka mama pamoja na mtoto at the same time, unajua. Kwa hiyo ndo issue nzima. Sasa kaamua kutoa wimbo wa Vibaya akieleza namna issue nzima ilivyokuwa kwa namna moja ama nyingine. And ukienda hata kwenye YouTube, una masaa machache tangu alivyouachia, ni una masaa 14, lakini una viewers 238,000 na uko namba 7 on trending. Kwa hiyo watu wanausikiliza ipasavyo kutaka kufahamu, je, Harmonize ameimba kitu gani? Na ameachia kipindi hiki ambacho unamwona hata Rayvanny pia alizungumza yake kusema kwamba wewe ni mtu wa ajabu sana bro, sijui nini na nini, nilikusogezea hiyo habari, vingi sana alizungumza. Kwa ameona zungumzieni, then mimi nitakuja kusema yangu. Yeye hakusema zaidi kwa maneno, amesema zaidi kwenye huo wimbo. Unaona? Nitakusomea baadhi ya maneno ambayo yanapatikana kwenye huo wimbo. Alianza na swaga zake then akaimba kwamba alisema mapenzi vita, mimi na yeye tuungane kuwateketeza maadui. Badala miezi kupita vikombe lazima vigongane na sio kwamba hayajui. Aha, akaendelea kuimba pigo za kusema vya ndani mi sinaga hizo, ama kumtafuta mchawi ni nani, ni kuongeza mazito. Tulia hapa tutakuwa wandani hadi paradiso na kutangaza kweupe mambo ya hadharani, na tatu ndio hizo. Sitaki kuamini kwamba lile kapu la mabaya yangu halina hata machache mema. Na nitakuwa mshamba nikiyasema yote mabaya ya mwenzangu ili nionekane mwema. Unaona kitu ambacho amekisema hapa kwamba hataki kuamini kwamba lile kapu la mabaya yake halina hata machache mema, kwa maana kwamba anaamini yeye pia ni binadamu na anakosea, lakini sio muda wa kumdhihaki mwenzako kwamba katika mabaya aliyofanya kuna mema mengi, lakini hayajazungumzwa, kilichopatikana ni kile ambacho ni kibaya tu. Kwa hiyo hapa anamaanisha kwamba huenda hayo yanayosemwa yapo, kwamba aliteleza kwa namna moja ama nyingine, akataka akamtaka na mtoto wake ambaye ni Kajala, japo ambaye ni Paula, japo inasemekana kwamba hata kabla Harmonize kudate na Kajala tayari alishaanza ukaribu na Paula kwa kutokana na zile chatting ambazo Rayvanny mwenyewe alizivujisha siku ya jana. Kwa hiyo anaamini kwamba aliteleza, lakini pia usizungumzie tu yale maovu yake, kwa sababu kuna mengi sana ambayo mema ameyafanya. Kwa hiyo anasema sitaki kuamini kwamba lile kapu la mabaya yangu halina hata machache mema. Nitakuwa mshamba nikiyasema yote mabaya ya mwenzangu ili nionekane mwema. Kwenye ile bridge yake ama chorus anasema japo mapenzi yanaumiza, I wish tusisemane vibaya ili kesho tusizikane vibaya, usiwasikilize wapambe vibaya. Unaona, akaendelea kwa kusema wanachotaka maneno ili kesho watuchambe vibaya. Kwenye verse nyingine akasema kwamba nitunzie siri zangu nami nitunze zako za miaka nenda rudi, I mean za miaka rudi nenda. Kuna leo na kesho, hata maadui zangu walikuwaga maadui zako. Hawawezi kukupenda, wanakuvuta uwe kichekesho. Unaona? Then akaendelea kusema maana hata ukisambaza picha zangu za aibu ni sawa, hata hunikomoi, na hata utupu wako ukiutandaza kwa watu wangu wa karibu sio doa, hujengi hubomoi. Aha, then kuna verse nyingine akasema mama kuna kamchezo, mtunze mtoto wako. Hapa sasa namzungumzia mtoto yule wa Kikajala yule Paula, kwamba anaamini kwamba kuna kamchezo. Watu wengi sana wanamtumia yule mtoto kuzidi kumharibu yeye pamoja na mama yake. Kwa anasema mama kuna kamchezo, mtunze mtoto wako, na watu wenye majungu nilikubali kuviacha vya dezo sababu ya mapenzi yako, nikaachana na mzungu. Maneno yao utadhani wanakutetea, kumbe tudhalilishane, wanachongojea usiwape faida wambea, na ni kama kawaida na kuombea. Then akamalizia na ile chorus na mambo mengine kama hayo. Kwa unaona kabisa maneno yake mengi sana yamegusia zile sababu zilizofanya wao waachane, ama the way walivyokuwa wanaishi, kwamba yani yeye ndiyo sababu ya kuachana na mzungu wake Sara. Na Sara alieleza vitu vingi sana baada ya kuachana na Harmonize. Japo sababu ya kuachana kwao wengi walikuwa wanajua ni yule mtoto ambaye ni Zureha, kwamba kuna kitu ambacho Sara alifichwa. Mara nyingi sana alikuwa akimuuliza lakini hakuweza kufunguka na mambo mengine kama hayo. Lakini hata kwa habari ya Kajala, Sara alizungumza sana kwamba kipindi ambacho yeye yupo kwenye mahusiano, I mean anaanza ukaribu ama anaanza urafiki na Harmonize, tayari Kajala alikuwa na mawasiliano na Harmonize, na ilikuwa hata baada ya wao kuwa kwenye mahusiano alikuwa anakutana na message nyingi kwenye simu za Harmonize, na hata akimuuliza anasema huyu ni dada yangu, kwanza kwa umri wake siwezi nikadate naye, sijui ni mtu ni rafiki yangu, ni rafiki wa karibu na dada yangu Lamata na mambo mengine kama hayo, ni mtu ambaye ananisupport. Hakutaka kuweka ukweli, lakini mwisho wa siku tukaona kitu ambacho kimetokea, wakaendelea na mahusiano, lakini mpaka sasa imebaki story, na story yenyewe sijui kama itaisha leo wala kesho, kwa sababu kila kukicha ni afadhali ya jana, kwamba mengi sana yanakuwa yanaibuka. Harmonize ameachia ngoma yake Vibaya, hiyo hapo, ambayo inaelezea kila kitu, lakini zaidi akausindikiza na ujumbe wake ambao nimekusomea. Mtazamo wako ni nini? Uta drop comment yako kuniambia nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.